Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwenye hapa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na mpenzi wake huyu ambaye anatokea Uganda, maanake ni mtu wa nyumbani kabisa. Sasa Zari tunafahamu yuko kule Uganda na anajiandaa kwa ajili ya show yake ambayo itafanyika tarehe 22, zilikuwa zimebakia kama siku 4 tu, show kubwa ya Zari All White Party iweze kufanyika huko nchini Uganda, na watu wengi wameshajiandaa. Naona watu wengi sana wanamwambia Zari, tutakuwepo bila kukosa, tutakuwepo bila kukosa. Sasa tukiachana na hiyo taarifa, kuna watu bana huwa ni wachokozi sana. Kuna watu ambao wanapenda sana uchokozi, wanapenda kumkera Zari the Boss Lady. Ni baada ya kuwa ameposti picha ikimwonyesha yuko na mpenzi wake huyu, mpenzi wake ambaye kwa sasa anajivunia naye, na kuna mwamba mmoja hapa amejitokeza na kusema kwamba huyu mwanaume mbona ni kama vile bodyguard wako, yani hafanani kabisa kuwa mpenzi wako, hafanani kuwa mwanamume wako, yani anafanania kuwa kama mlinzi tu na wala si mwanaume wako kabisa, umeona. Lakini Zari the Boss Lady bana, kwa sababu ashazoea maneno kama haya, ashaambiwa sana, ashatukanwa sana, yeye amebidi amjibu na kumsifia mwanaume wake na kumwambia kwamba yes, siku zote mwanaume atakiwa aonekane ni protector. Mwanaume siku zote you supposed to be like a guard, yani kama mlinzi. Ni maneno ya kwake Zari the Boss Lady, yani inatakiwa umlinde mpenzi wako unapokuwa naye, usionyeshe yote mpo goigoi. Sasa watu kuanza kujiuliza, inaonekana labda Mondi alivyokuwa na kamwili kake kale kadogo, kwa Zari the Boss Lady alikuwa anaonekana kama vile ni mwanaume lakini ni mdhaifu, lakini kwa huyu mwamba Zari anajivunia na kusema kwamba mwanaume anatakiwa aonekane like a protector, anatakiwa aonekane kuwa kama hivi. Weka mbali hizo fikra zako za kipumbafu, mjinga wewe. Zari the Boss Lady akamjibu huyo. Aliweza kuposti picha yake safi, picha yake nzuri kabisa hapo Zari the Boss Lady akiwa na mpenzi wake na akasema out with mines, yani tunaenda out na wa kwangu peke yangu mimi. Huyo akaja kumwambia kwamba anakupenda sana Zari, basi nataka nijue hali ya huko uliko, maana naona umevaa sweta kwenye wakati huu. Unasema kwamba shida ya huyo mzee wa outfit black in which unasema kwamba mbona anaonekana vile bodyguard. Unasema kwamba ndio mwanaume atakao aonekane kama bodyguard. Toa hapa negativity zako mjinga wewe. Unasema kwamba sawa Zari the Boss Lady, nakupenda sana, hata wakuseme nini, wewe ni mwanamke na nusu, nakukubali mno. Kwamba unasema kwamba Zari, nikiona nyewe wawili mimi natetemeka tu. Pale napoiona hii kapo kwangu inakuwa ni furaha sana, nawapenda mno. I wish niwe hapo tarehe 22. Zari the Boss Lady, I love you so much. Wasi kwamba Zari namuona na enjoy na mwanaume wake. Wengine naona wanaforce tu furaha, lakini huku kwa Zari ni pambe tu, mambo ni burudani akiwa na mpenzi wake huyu. Wasema dada Zari, mimi nakupenda sana Zari, nakupenda sana. Wasema mama and son I love you. Wanasema kwamba wow Z, we love you so much. Wanasema kwamba mume wako anaitwa nani my dear? Tunaomba sasa hata page yake ya Instagram tuweze kumjua. Watu wengi wanakuwa wanaomba sana hii account ya huyu mwamba, wanakuwa wanaomba account ya huyu mshikaji, na yote hii ni ile tu wanataka kuweza kumchukua ili unajua kishapatikana na account yake ya Instagram, basi wale ambao wanapenda kuchukua waume za watu wataanza kumDM, wataanza kumsumbua ili tu aweze kuachana na Zari the Boss Lady na wao waweze kumchukua. Sasa Zari hicho kitu ameshakijua na hataki kutoa akaunti jina la Instagram la huyu mwamba. Wasema bado uko tu na huyu kijana mdogo Diamond, si anasikia kujinyonga ya wa mapenzi yamenoga sana. Wasema wakikuba bro, all awards to you. Wanasema kwamba love you baby. Wanasema kwamba Z, mnapendana sana na huyu mpenzi wako. Naomba basi Zari huyu au ndo mwanaume wako wa mwisho, maana tumechoka kutubadilishia wanaume kila kukicha. Tunakuomba sana huyu mwanaume ndo awe mwanaume wako wa mwisho. Wasema wanaume weusi Mungu awabariki sana. Baby you look so gorgeous and fabulous. Wasema kwamba looking lovely. Wasema kwamba kula bata dada kuku waone wivu. Enjoy maisha. Maisha ndo haya haya Zari. Wasema Zari, what are you doing in Uganda? Wameenda kwa ajili ya show ya Zari All White Party tarehe 22 hapo.
Wasema kwamba kipenzi changu Zari the Boss Lady nakupenda, napenda jinsi ulivyo, nataka na mimi niwe kama wewe, nakupenda, nakupenda mno Zari the Boss Lady. Wasema kwamba omwana ono, wasema kwamba love you beautiful, love is the beautiful thing. Zari Aki, I love you so much, my inspiration, nimechoka kungoja mwaliko. Zari, nakupenda sana. A couple that couple together, couple forever. A couple that couple together, couple forever. Wasema kwamba you both look good together. Wasema kwamba my beautiful people, nakupenda sana Zari, nampenda mno. Siku zote yupo on point. Wasema kwamba Shabiki anafanana na Baddest, Shakibu anafanana na Baddest ya sure. The baddest msanii wa Bongo na huyo mshikaji kidogo kuna kamfanano fulani hivi mwenyewe nishaye kuona. Kwa hiyo tumefika wawili sasa, mimi na wewe jamaa ambao umecomment hapo kwamba mwamba anataka kufanana na the baddest sure. Sababu Diamond Platnumz loves you, ila tu kwa sababu upo na mwingine, acha maisha endelee, laha ujipe mwenyewe. Wasa kwamba Chimama and Chibaba, tunawapenda sana, wenye wivu wajinyonge, enjoy life with the Boss Lady. Wanasema kwamba wamama wanaume wapi bana, furahia maisha mwaya, life is too short. Wanasema kwamba the boss herself. Wanasema yes, hand in hand, love to you, love to see you, that the boss lady. Wanasema kwamba the king akimlinda mwanamke wake. I say nayapenda sana mambo yako Mama T. Go Mama T, nakula bata Mama T. Tunakupenda sana kipenzi chetu. Wenye wivu wajinyonge, sisi tuko na wewe siku zote. Wanasema kwamba kula raha kipenzi changu, nakupenda sana that the boss lady. Wanasema kwamba kwani shida ni nini? Shida ni kumpenda Zari. Mimi nampenda sana, anajua kuvaa. Zari the Boss Lady nampenda, nampenda tena. Ila mbona kama vile makasiriko yanakuwa ni mengi sana kwa Zari the Boss Lady. Mwacheni aishi maisha yake jamani, acheni wivu. Watu wakiendelea kutoa maoni yao hapa kwa Zari the Boss Lady. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini ya nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maandishi ya subscribe, itatokea alama kengele, iguse mara moja. Hapo unakuwa umejihakikishia kabisa kutani, unakuwa umetani on notification kila tunapopostia, basi unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Lakini nakuomba usisahau kulike na comment ili kuweze kupata taarifa zetu kila siku. Na mimi naitwa Kelly na kazi yangu mimi ni kusogezea update zote za mastaa wetu kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.